Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, Raja Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania kwa mujibu wa sheria kutoka CAF, ambapo Simba waliweza kupendekeza mchezo huu uchezwe saa 10, lakini ndio hivyo CAF wameweza kuigomea Simba na kuambia kwamba mchezo huu utafaa kuchezwa saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kimeweza kuwasili nchini Tanzania na tayari kimeshafanya mazoezi katika dimba la Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Simba Sports Club. Na Simba vile vile nao pia wako Bunju Arena wakiendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo huu. Na ikumbukwe kunako msimamo wa kundi C ambapo ndipo wanapotokea Simba na Raja Casablanca, basi Raja Casablanca ndiye kinara katika kundi hili C akiwa amecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Vipers wakiwa nchini kwao Morocco, basi walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0, huku klabu ya soka ya Simba ikianza vibaya katika kampeni ya kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Wakiwa ugenini Simba dhidi ya Horoya waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo inaifanya Simba kukamata nafasi ya tatu, huku nafasi ya kwanza kunako msimamo wa kundi hili basi unaongozwa na klabu ya soka ya Raja Casablanca. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi hazijawahi kukutana. Hii ni mara ya kwanza Raja Casablanca kuja kucheza na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Raja kwa mara ya kwanza. Raja ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kutokea katika pande zile za nchi za Kiarabu barani Afrika. Ni timu ambayo inaogopeka, hata ukiangalia katika orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika hutoacha kuitaja Raja Casablanca miongoni mwa timu 5 bora. Kwa hiyo kutoka kwa upande mwingine Simba wanakwenda kukutana na timu ngumu kweli kweli. Ibwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, hebu bonyeza like hapo eneo la kulike video hii, alafu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaiona Simba ikishinda goli ngapi katika mchezo huu, alafu tuambie mchezo huu unaufuatilia ukiwa maeneo gani. Nenda ka comment hapo eneo la kukomenti, hakika Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na atakwenda kujibu maombi yako, na hakika Simba itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini na Mwenyezi Mungu atalisikia dua lako na kuweza kuifanya Simba kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa, ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kwenda kukitazama kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Robertinho Oliveira, wenyewe hupenda kumwita miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana kushambulia. Kwa hiyo hiki ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Raja Casablanca. Kama kawaida mfumo ni ule ule 4231, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kuanza Aishi Manula, Tanzania 1. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, Show Me The Way. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Shabalala. Namba 4 ni Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa namba 6 atakwenda kuanza beki atakwenda kuanza kiungo anaofahamika kwa jina la Ismail Sawadogo, na namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho Pus, atakwenda kuanza namba 7.
Namba 10 ni Saido Ntibazonkiza, huku 11 wake ni Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, na namba 9 katika mchezo huu atakwenda kuanza Jean Baleke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya mnyama Raja Casablanca. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, mnyama Simba ataweza kushinda? Kama unaamini Simba atashinda, hebu comment hapo chini. Kama bado huja comment, asante, bye bye.